Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mama yangu anakula nyama za watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 15. Nilipowadhibiti na hilo, nikawaweka nyuki wote kwenye chungu kimoja cheusi ili kuwafanya wawe na akili ya kuelekezwa. Halafu mimi nikalala chini na kujipindua pindua. Pale pale niligeuka njiwa, nilikwenda kutua juu ya chungu chenye nyuki bila wao kuniuma. Nikajipiga mabawa kwa muda wa kama dakika 3. Wale nyuki walikuja kujaa juu yangu mpaka wakanifunika na kunifanya nisionekane tena. Baada ya muda kidogo nilijipiga tena mabawa, nyuki wote wakatoka na kuzagaa ndani ya chumba. Nilikuwa wa kwanza kutoka nje kwa kupitia dirishani nikiwa kama njiwa. Nyuki nao walitoka kwa kupitia dirishani. Nilikwenda kwa kasi sana huku nyuki wakinifuata mpaka nyumbani kwa mama. Nilikwenda kutua kando ya paa la nyumba. Wale nyuki nao walikwenda kujenga kando kando ya mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Na mimi ndivyo nilivyotaka. Mama alikuwa ndio ameingia muda huo huo. Aliposikia mlio wa nyuki alitaka kutoka nje. Hakujua kama walikuwa wamejenga mlangoni kwa pembeni kidogo tu. Basi alipofika tu mlangoni, nyuki walimfuata na kuanza kumng'ata. Alitoka mbio mpaka nje na kuanza kupiga kelele. Nyuki walimng'ata tena kwa wingi wakiwa wanamzunguka kila anapokwenda. Mzee mmoja alitoka nyumbani kwake baada ya kusikia kilio cha mama akiomba msaada. Akamwambia mama alale chini halafu asipige kelele. Nilipoona yule mzee anatoa maarifa na kujiingiza kwenye mambo yasiyomhusu, nilituma baadhi ya nyuki kwake ambapo alikimbilia ndani na kufunga mlango kwa ndani. Hata hivyo, baadhi ya majirani walipomwona mama amelala chini huku nyuki wakimzunguka, walikuwa wakifurahia kwa kusema leo amepatikana. Ni wachawi wenzake, pengine amewadhulumu nyama. Niliwaamuru nyuki kutua mpaka chini bila kujali mama amelala chini. Walitua na kuanza kutembea kumtambaa mama huku wakiendelea kumuuma. Mama alipoona nyuki wako chini ardhini wanamuuma kwa kutokea ardhini, alishtuka ingawa bado walikuwa wakimng'ata. Hapa naomba niseme kidogo kuwa kwa kawaida kitendo chochote kile ambacho hufanyika kupitia hali ya kawaida, jua kwamba hakiko katika tabia ya mazingira ya kawaida. Mfano nyoka kumfukuza binadamu kwa umbali mrefu au kuku kumfukuza binadamu kwa umbali mrefu. Tena hasa kama huyo kuku hana vifaranga. Au mfano uko njiani halafu unakutana na panya anatembea bila kujali umbali mdogo uliopo wewe. Elewa hapo kuna mambo ya kichawi. Kwa kawaida wachawi wanafanya mambo mengi sana, ila kwa sababu watu hawayaoni tu. Barabarani na mitaani wachawi ni wengi, wanazunguka zunguka na kufanya kazi mbalimbali za kichawi. Wengine wakiwa na nguo wamebeba mizigo mizito wakitoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini watu hawaoni tu. Kuna wachawi huingia mpaka hotelini na kuagiza chakula bila mhudumu kujijua. Wachawi wa aina hii huagiza chakula kwa pesa alionayo mtu mwingine. Ndiyo maana kuna wakati mtu anajiuliza kuhusu matumizi yake ya pesa. Anayaona kama mengi sana kuliko alivyotumia. Jua kuwa kuna mchawi alilipiwa bili. Au mfano mwingine ni pale mhudumu wa hotelini anapotoa chakula mpaka kwenye meza, lakini aliyeagiza haonekani. Mhudumu analazimika kukirudisha.
Hapo ieleweke tu, kuna mchawi alitaka kula lakini pengine kaona kuna mtu kaingia kamuona, au kuna mtu kaingia ana nguvu za kupambana na wachawi. Basi mama alipoona nyuki wanatokea chini ya ardhi na kumng'ata, aliinuka na kukaa chini huku bado nyuki wakiwa wanamshambulia. Na tayari alikuwa ameanza kuvimba mwili hasa usoni. Mimi sikutaka nyuki wamng'ate mama mpaka afe, ila nilitaka kumuonesha kuwa kama ni mapambano na mimi nayajua. Alipokaa tu, aliinama chini na kutema mate mengi sana ili wale nyuki wamkimbie. Wachawi wengine wakikaa chini halafu wakatema mate hugeuka na kuwa kichuguu. Lakini mimi nilijua hilo. Nikaruka na kutua jirani yake huku nikilia kama njiwa. Aliponiona tu, alishtuka sana na kurudi katika hali yake ya kawaida huku nyuki wakikazana kumuuma. Mwishowe mama alianza kulia kama mtoto mdogo huku akisema kwamba mimi na wachawi wengine tulikuwa tumepanga kumuua. Alikuwa akisema maneno hayo kwa sauti, lakini watu wengine hawakusikia kwa sababu kulikuwa na nyuki. Na umbali kidogo kutoka mahali alipokuwa amelala yeye na nyuki na waliposimama watu. Baadhi ya watu niliwasikia wakihoji iweje nyuki wamshambulie mama tu bila kutawanyika huku na kule. Kwani kwa kawaida nyuki wanapofika sehemu huzagaa sehemu kubwa waking'ata watu. Na niliporidhika kwamba nyuki wamemng'ata mama vya kutosha, niliwazuia kwa hali ya kichawi. Wakapotea ghafla. Niliruka na kwenda kutua juu ya paa la nyumba tena. Halafu nikawaona baadhi ya watu wanakwenda pale alipokuwa amelala mama. Mzee mmoja alimshika mikono yote miwili na kumsimamisha, lakini mama hakuweza kusimama. Alikuwa amechoka sana. Watu wakasema wafanye maarifa ya kumbeba mpaka hospitali akapate matibabu. Lakini kwa sauti ya chini sana alikataa katakata kitendo cha kupelekwa hospitali. Wakati watu wanabishana, mimi nilirudi nyumbani kwangu ambako nilimkuta mume wangu akiwa mzima wa afya. Alikuwa amelala kwa kupumzika. Mwenyewe aliponiona akasema, najisikia si jambo kabisa. Hapa nimelala kupata nguvu tu. Basi niliendelea na shughuli nyingine za nyumbani. Usiku wa saa 8 tukiwa tumelala, chumba kiligubikwa na giza la ajabu. Kwa kawaida nilipokuwa nikilala na mume wangu, tulikuwa tunaacha taa ya chemli ikiwaka usiku kucha. Lakini ajabu, pamoja na kuwepo taa, giza lilitanda chumbani mpaka nikawa simuoni mume wangu ambaye wakati huo alikuwa amelala. Nilijua bado mateso juu yetu yanakuja. Nilijua mama lazima alikuwemo ndani akitaka kulipiza kisasi kwa jinsi nilivyomfanyia. Basi niliamka na kukaa juu ya kitanda. Halafu nikaita jina la mume wangu kwa sauti ya chini sana bila kumtingisha. Mara lile giza likapotea ghafla. Lakini mbele yangu walikuwa wamesimama wanaume wawili na wanawake watatu, wote na wafahamu. Hao ni wachawi wenzangu. Mmoja akasema, we Dolo, unataka mama yako akueleweje? Yeye anadaiwa nyama za watu, halafu wewe badala ya kumsaidia unamtesa. Sisi tutamuua. Walivyosema hivyo sikuwaogopa. Niliwajibu kwamba kama ni kulipa deni, mbona alishamua mwanangu? Wakasema mama yako alikuwa anadaiwa zamu nyingi tu, hata akiwaua watoto wake wote nyie, bado deni liko pale pale, kwani alikuwa akipitisha zamu zake nyingi na alikuwa akituahidi kutulipa. Ndiyo maana alikubali wewe uolewe, ili kila ukizaa mtoto alipe kwenye nyama za watu walizokuwa kikopa. Msikilizaji, kauli hiyo ndiyo kwanza nilikuwa naisikia kwamba kumbe mama alikuwa akidaiwa nyama nyingi.
Wakati nikiwaza, wale wachawi wakasema kwa pamoja, mama yako katutuma tuje tukuue ili akalipe nyama nyingine. Na kama tutakukosa wewe, basi yeye hawezi kufika kesho. Itakuwa amefariki, kwani hivi sasa yuko mahututi sana kitandani. Niliwajibu kwamba umaututi wa mama ulitokana na kuumwa na nyuki. Wakaniwahi pale pale kwamba sehemu zote alizoumwa na nyuki zilikuwa zimepona, ila madeni ya nyama za watu ndiyo yanayomuuguza. Huenda akafa wakati wowote. Wakati tukiwa bado tunajadiliana na wale wachawi, mume wangu alitaka kuamka. Mchawi mmoja akamkalia juu ya kifua na kumgandamiza kwa nguvu. Basi akaendelea kulala. Na nakumbuka mimi sikutia neno kwa sababu kweli kama ngeamka na kuwaona wale wachawi ingekuwa aibu kwangu. Wachawi walikazania kuniambia kwamba walitumwa waniue. Hivyo eti walikuwa wakisubiri jibu langu. Nilipowauliza wangeniua kwa njia gani, mmoja wao akaninyoshea mkono mimi, ghafla nikajikuta nikiruka kutoka kitandani na kutua chini sakafuni. Miguu ikaanza kubadilika rangi inakuwa mieusi ti, huku ikitoa mafunza na harufu kali sana. Sikukubali. Nilisimama na kuwatemea mate, wote walianguka chini. Nikawatemea mate mengine, wakaficha sura zao chini. Mara nikajitemea mate kwenye ile miguu ikarudi katika hali ya kawaida. Na wao pale pale wakatoweka, wakawa wameshindwa. Mume wangu aliendelea kulala licha ya yule mchawi aliyekuwa amemkalia kuondoka ghafla. Hata hivyo muda si mrefu, paka walikuwa nje ya dirisha la nyumba yangu wakilia kwa fujo sana. Walikuwa wakilia kama binadamu waliokuwa kwenye msiba. Walikuwa wakilia kwa zamu, lakini kwa muda mrefu. Ilikuwa ni kilio tu, hakuna kitu chochote kilichokuwa kikiendelea. Basi nilitoka kitandani kwenda nje. Nilipofungua mlango kutokea kwenye kibaraza, nilipatana na kundi kubwa sana la paka. Wote walikuwa wamesimama kwa miguu miwili ya nyuma. Ya mbele wameinua kwa kuilegeza kwa chini. Walionekana kama walikuwa wakisubiri mlango ufunguliwe. Kwani wakati nafungua wote walikuwa wamekazia macho. Hapa naomba niseme kitu kimoja kwamba kwa kawaida wachawi huzidiana mambo fulani fulani kutegemea na jinsi walivyopata uchawi huo. Wengine wamerithi juu juu tu kutoka kwa mababu zao. Tofauti na mimi ambaye nilifika mpaka kwenye eneo lenye makazi ya mambo ya kichawi tupu. Na kwa kawaida uchawi wa kurithi hauna nguvu sana. Labda kama anayerithi alikuwa ameanza kidogo kidogo wakati wa baba, mama au babu yake akiwa hajafa. Basi wale paka waliponiona tu, walikuja kunizunguka na kuendelea kulia kwa nguvu. Kila nilipojitahidi kuwaangalia kwa macho ya kichawi ili nione kama walikuwa paka watu, nilishindwa kubaini hilo. Mwishowe nikagundua kuwa walikuwa sio paka watu. Nikawa nageuza kurudi ndani kabla sijaingia kabisa. Nikiwa nimewapa mgongo wale paka, nilishikwa kanga niliyokuwa nimevaa. Nilipogeuka nilikutana na nyuso za wanawake wawili wanene weusi ti, halafu warefu zaidi yangu. Walikuwa uchi wa mnyama wakiniangalia kwa macho makali kama ya paka. Cha ajabu, wanapogeuka walionekana kama hawana nyuma. Yaani kila upande walikuwa na uso, kifua, tumbo. Hawakuwa na mgongo, kisogo wala makalio. Hakuna hata mmoja niliyekuwa na mfahamu. Wakati huo wale paka walikuwa kilia walitoweka ghafla. Wale watu wakasema, mshukuru sana Mungu wako, halafu wakawa kama wanataka kuingia ndani kwangu. Kiukweli niliwazuia. Nilipowauliza ni akina nani, mmoja akajibu tunatoka Mtwara. Nilishtuka sana, lakini wakanisukuma na kuingia ndani kwangu.
Na mimi bila kusubiri niliingia ndani kwa kuwafuata wao nyuma yao. Waliingia mpaka kwenye kile chumba ambacho nilitengeneza nyuki za kwenda kumuuma mama yangu. Walipofika walikaa chini na kukunja miguu kwa mmoja kuingiza kwa mwingine kama vile walikuwa wanataka kula pilau au wali. Na mimi nilipoingia walitaka nifanye kama walivyofanya wao. Walinitaka nikae chini na kukunja miguu, nilifanya hivyo. Hawa wanawake kila mmoja kiunoni pake alikuwa na shanga nyingi sana. Kama ni kuzihesabu basi zingeweza kuzidi hata shanga 100 kila mmoja. Zilikuwa mzigo mkubwa kiunoni. Lakini walionekana kutokereka nazo. Ndipo mmoja wao akaanza kuniambia kwamba wao walikuwa wamekuja nyumbani kwangu baada ya kupata taarifa za kuwepo uadui kati yangu na mama, na kwamba imeonekana mimi ninatafutwa sana ili niuawe kwa njia za kichawi. Lakini inashindikana kwa sababu ya nguvu ya uchawi niliyokuwa nayo na pia kutokana na asili ya jinsi nilivyojifunza huo uchawi. Lakini wakasema lazima mama angeniua iwe isiwe. Basi waliendelea kunieleza kwamba mama yangu alikwisha rudi mara tatu Kigoma kwa yule mzee aliyetupokea kwa lengo la kuongeza nguvu yake ya kichawi ili kuniua mimi. Hapa tena naomba niseme kitu kimoja kwamba wapo binadamu waliojaliwa kinga ya mwili na Mungu mwenyewe. Binadamu wa aina hii hata kirogwa vipi hadhiriki hata kidogo. Wala hajui kama kuna wachawi huwa wanamroga. Lakini sivyo nilivyokuwa mimi. Mimi ilikuwa ni mapambano tu na uwezo wangu wa kichawi ndivyo vilivyokuwa vikinisaidia. Basi mimi sikuwauliza wapi walizipata habari hizo, ila niliwauliza lengo la safari yao. Wakasema walikuwa wanataka kunipa dawa ya kuushinda uchawi wa mama. Hilo nilikubali na kulifurahia sana. Ndivyo nilivyokuwa nataka. Lakini kabla sijawajibu kama nilikubali au la, wakasema kuwa wao waliamua kufanya vile kwa sababu pia wana uhasama na mama. Kumbe kabla ya kuwa kwenye kundi la wachawi niliokuwemo na mimi, mama alikuwa kwenye kundi lao. Lakini alitoroka baada ya kula nyama za wenzake bila kulipa zamu yake ilipofika. Na kila walipotaka kumroga kiungo kimoja kimoja, amekuwa hapatikani kirahisi. Sasa walikuwa wamepanga mikakati ya kumwendea kwa wazito zaidi, ili wamuue yeye au wamtie kilema cha maisha ambacho asingeweza kukisahau katika uhai wake wote. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba
0716